Hapa ni Karume, harakati za kuendelea kuchanja ambayo inafanyika na klabu ya Young Africans wakishirikiana na UNICEF bado inaendelea na watu wanajitokeza kwa wingi kama ambavyo umeona. Hawa ni wachambuzi wa mchongo, hopefully utakuwa unawafahamu sana. Nataka kuzungumza nao tufahamu mengi kwenye hichi ambacho leo wako hapa. Na wamefuata nini? Kama ni kuchanja watanijulisha mimi na wewe. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego, niko na Mringo. Sasa nianzie huku huku Sheikh.
Popote penye afya, anzia popote kwa sababu pote pana afya.
Wewe chagua, nichagulie. Basi na wewe chagua, nianzie huku huku.
Wa kwanza kuchanja nilikuwa mimi.
Basi sawa, tuanze na wewe.
Naam.
Bana, hapa Karume kinachofanyika kikubwa ni swala la kuchanja, chanjo ya UVIKO 19. Nimekukuta hapa. Kwanza tayari umeshapata chanjo, na ulivyopata chanjo umejisikiaje?
Nimejisikia vibe tu linatoka sijui wapi. Yaani nimeshangaa tu na feel kama vile niko mbali na Israeli. Usio unanielewa? Kwa hiyo kumbe nimekuja kugundua kwa nini nilikuwa sijachanja. Kuna watu walikuwa wananijaza, sio unanielewa? Ila nilipoona kwamba kwa nini nisichanja? Kwa nini wanasema wajanja wote wanachanja na mimi ni mjanja, sio unanielewa? Kwa hiyo nimekuja kuchanja. Kwa hiyo kilichonileta mimi hapa ni kuchanja niwe na afya njema. Unajua uwezo ukawa shabiki sawa kindakindaki na timu yoyote, halafu afya yako inalegalega. Unaweza ukashabikia leo unbeaten ya 43 ya 44 ukakuta huko kitandani. Sio unanielewa? Kwa hiyo ukiwa unachanja unaamini kesho nitaamka salama kwa sababu ya maradhi ushakuwa umeweka mbali.
Sawa.
Yeah.
Leo ndo nimefahamu kuwa wewe ni mwananchi.
Nchi hii kama unaishi kwenye nchi lazima uwe mwananchi.
Okay.
Yeah. Ukiachana wananchi mwingine, lakini ukiwa katika nchi yoyote, ndio maana kuna mwananchi wa Malawi, wa Tunisia, mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Tanzania, na mimi ni Mtanzania. Mimi sio mwananchi.
Mimi sisemia wananchi wa Tanzania, nasemea wananchi huwa hapa.
Uko wapi?
Huwa hapa.
Swala la afya halina wananchi, uraia wala si nini. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimeona hawa wananchi wameandaa jambo la afya.
Okay.
Na mimi kwa nini afya yangu nisitetee? Nimeona nije ili niweze kuwa na afya kupitia kwa wananchi.
Sawa sawa.
Naam.
Unaelezea siasa eh?
Siasa wapi?
Sawa. Kabla sijarudi huku, nifahamishe huyu jamaa huko ni mwananchi au
Yule jamaa mwananchi wa Tanzania.
ni mwananchi wa Yanga?
Yanga. Sasa hapa tumhoji vizuri, siasikii, tumuulize.
Basi.
Mimi na wewe tunashirikiana kumtega.
Basi mimi ngoja ni okay. Nimehamia kwako.
Amia kabisa. Uzuri eneo lipo la kutosha ukihamia, kwa hiyo hauwezi kupata shida pa kukaa.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Kinachofanyika hapa Karume ni kupata chanjo ya UVIKO 19. Wewe ni mmoja wa watu ambao nimewakuta hapa mmeshapata chanjo tayari mapema kabisa. Kilichokusukuma kubwa kuja kuchanja leo ni nini? Ni Young Africans ama ni umuhimu wa afya yako?
Kilichonisukuma kabisa cha kwanza kikubwa, Israeli.
Nini?
Israeli. Najaribu kukwepana na Israeli sababu kama Yanga wameamua kushirikiana na UNICEF kuweza kuleta chanjo tuchanje, maana yake ni kwamba wanajaribu kutuweka katika afya iliyo bora.
Okay. Ndio.
Wanatuweka katika afya iliyo bora ili tuweze kuepukana na maradhi yatakayotusababishia kifo. Lakini sasa kama kifo kinatokana na Israeli, kwa hiyo kama ukichanja, maana yake Israeli na wewe mnakuwa mbali mbali.
Anapita kushoto.
Anapita kushoto, unapita kulia. Kwa hiyo mimi niseme tu niko hapa Karume kuchanja, sio kuchanja, nimeshachanja ili niweze kuepana na Israeli kupitia corona.
Sawa. Sawa.
Naam.
Ubavu wangu wa kushoto huku wakati nazungumza naye amenitoa njiani, ameniambia sio mwananchi. Yeye ni mwananchi wa Tanzania, sio mwananchi wa Yanga. Nataka kufahamu na upande wako, mwananchi ama umekeuka?
Kwa hiyo yeye amekataa sio mwananchi. Anakosea. Mimi naamini yeye ni mwananchi.
Sio mwananchi wa Tanzania, mwananchi wa Tanzania ni kila mtu, hata mimi ni mwananchi wa Tanzania. Swali ni je, wewe ni mwananchi wa Young Africans?
Mimi ni mwananchi, niseme tu mwananchi, labda nikufafanulie mwananchi ni nani?
Mwananchi ni nani?
Mwananchi ni mtu yoyote anayeishi katika nchi husika kwa kufata sheria, huyo ni mwananchi.
Okay.
Ehe, kwa hiyo mimi ni mwananchi. Ehe. Kwa hiyo hata Yanga ukiangalia ipo Tanzania, sawa? Yanga iko Tanzania na yenyewe Yanga ni wananchi. Sawa? Mimi niko Tanzania ni mwananchi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ni mwananchi. Sio, unanielewa?
Wa Tanzania. Sawa.
Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi Mwanza, unaishi Arusha, unaishi Dar au maeneo ya Dar huko maeneo ya Karume wapi, lakini wewe ni mwananchi.
Sawa.
Kwa hiyo niseme tu mimi ni mwananchi.
Sawa.
Naam.
Nataka kufahamu Uchambuzi wa mchongo pia unawafanya msitaje identity ya timu zenu ambazo mnazishabikia hapa ndani.
Niseme tu timu zote zilizoko Tanzania ni timu ambazo zinatuhusu wa Tanzania au wananchi.
Sawa.
Lakini swala linapokuja kwamba tunakuja kwenye swala la afya, lazima tusapoti katika kila namna kwamba hii sasa nitavaa nembo ya timu yoyote. Kwa mfano Yanga leo wamekuja kwenye afya hii Yanga. Niseme tu Yanga na UNICEF wamefanya kitu kikubwa sana ambacho serikali imekubaliana nacho. Kufika mpaka kuona wanakuja kuweka maeneo kama haya, serikali imekubaliana na imeona umuhimu wa hicho kitu. Kwa hiyo nitamshangaa mtu yoyote ambaye anaweza akashindwa kuivaa jezi ya Yanga kuja kusapoti afya. Yaani naamini hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan yuko tayari kuvaa jezi ya Yanga kuja kusapoti afya. Sijui unanielewa mpaka hapo.
Nakuelewa?
Kwa hiyo hata mzee Mo naamini kwenye hili swala la afya anaweza kavaa jezi ya Yanga iliyoshirikiana na UNICEF kuja kusapoti swala la afya. Kwa hiyo sijui hata Joe Biden anaivaa jezi ya Yanga kuja kusapoti swala la afya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaposema afya, bro, wewe mwenyewe shati inakutosha kwa sababu ya afya.
Mimi sikubishii.
Niko kidogo nishangaa unabisha ili iweje.
Sawa, nataka tuchambue ile tukio ambalo linaendelea hapa. Nitataka swali upande huu afu then ajibu upande huu. Nataka ili tukio ambalo linaendelea hapa ndio tulichambue. Sheikh, twende.
Yes, tashwishi kweli kweli. Je, umechanja au ama na wewe una tashwishwi?
Mimi nimechanja, sijui anayeniangalia amechanja au anatashwishi au anataka mpaka atashwishwike. Usisubirie kutashwishwika, chanja.
Naam. Tumeona sasa huu ni wakati ambao umekuja kwa ghafla sana. Timu ya wananchi imekuja kusimamia swala la afya. Wewe unahisi wanaotakiwa kuchanja ni watu wanaoshabikia Yanga peke yake ama timu yoyote, cha msingi wawe mbali na Israeli?
Oh, yoyote. Yoyote, kwa sababu Israeli akija hawezi kukuangalia eti wewe ni mshabiki wa Yanga au wa timu gani. Israeli akija anapita na wewe mbele kwa mbele. Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe sasa kuangalia kipi kilicho muhimu sana kwako. Yanga wamejitahidi, wamekuletea uchanje. Ukishachanja wanakupa na kadi ya kuingilia uwanjani bure kwamba umechanja, lakini tumefurahi umejiunga na sisi. Sasa twende tukaangalie mpira, ufurahie chanjo yako na matokeo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kufanya hivyo wamerekebisha afya. Ila wewe ukikataana na hapo, ina maana unamkaribisha Israeli.
Sawa. Kabla hujaendelea kuna kitu nataka niulize. Hivi nani ambaye alileta formula mchambuzi akichambua lazima aseme ah?
Ilijileta.
Ilimaje?
Hii ilijileta.
Okay. Na wewe unaendelea nayo.
Ilijileta. Ya, tunasema generation inazaa generation.
Sawa, hebu nipe kidogo. Sawa, baba, mimi niwashukuru sana. Na upande huu tunakushukuru pia.
Shukrani sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Shukrani sana.
Nyie wachambuzi wa mchongo.
Naam. Naam.
Mimi nimeshastaafu uchambuzi wa mchongo.
Wewe naam.
Ngoja kwanza.
Nakusikiliza.
Naomba mnichambulie lile goli la Aziz Ki.
Zidi ya
Wewe unataka dhidi ya lipi?
nishamaliza zidi ya. Twende.
Yes, tashwishwi.
Lile goli inasemekana ni chanjo pia. Chanjo ya burudani.
Lile goli ni chanjo.
Naam.
Lakini tukiachana na chanjo, kwa mpira ulivyopigwa na Aziz Ki, ambapo tuliona mpira ulikuwa unaenda kama hauendi
Naam. Kama unajikataa.
kama unajikataa, ambapo ulimdanganya Manula.
Naam.
Manula alikuwa anaangalia mpira akajua utapita chini, lakini mpira ulikuja juu na ulikuwa na kasi sana.
Naam.
Je, wewe unahisi Manula ule mpira hakutaka kuufuata ama aliogopa afya yake?
Oh, kifo.
Kifo.
Kifo, kwa sababu hata wewe huwezi ukaruka, unaona kabisa hii ni sekenke, ujirushe kwenda kule shimoni, utakuwa unatafuta kifo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo labda tu nikwambie shuti la Aziz Ki kwa takwimu zilizotoka juzi hazijatoka takwimu za kimichezo, ila sasa zimetoka takwimu za kijiolojisti.
Naam. Naam. Naam.
Lile shuti linaonekana lilikuja na spidi ya kuweza hata kuipush away Ebola kwa spidi yake.
Ya.
Kwa hiyo lile shuti ndo limefanya sasa hata Ebola imeshindwa kuingia Tanzania kwa wakati, kwa sababu lilikuwa lina spidi.
Ya. Naam. Naam.
Na Manula asilaumiwe, baba wa watu.
Naam.
Mlimuona alijituma awezavyo Kwa uwezo wake akakomea kusujudu.
kwa uwezo wake. Naam.
Kwa hiyo iheshimiwe lile shuti.
Naam,
na niseme tu waliweke makumbusho.
Naam.
Na
Mimi nawashukuru sana.
Tashwishi kweli kweli.
Rais wenu ndio yule pale Pripa.
Hawezi kuacha urais.
Hawezi. Hawezi. Amedokoa. Ya rais hawezi kuacha sifa yake.
Sawa, asanteni sana.
Shukrani sana.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Wow.